Ah, mama mtu. Vipi?
Poa.
Kuna habari gani?
Yaani hapa nimevurugwa mwenzio, hata sielewi nafanyaje. Kodi ya nyumba imeisha, mwenye nyumba anasumbua, gesi yangu ndani imeisha, sina chakula, ninapokuambia tangu asubuhi mwenzako hapa sijala. Njaa inaniuma. Na mwenye nyumba anasumbua kama nini ndo ananichanganya, hata sijui nafanyaje.
Yaani unanifurahisha sana. Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda mtoto mzuri kama wewe. Alafu unazungumzia hivi vitu vya kawaida kawaida tu. Eh? Kwani vina thamani ya shilingi ngapi?
Hapo kama 150,000 tu kwa haraka haraka, kama 150,000 tu utakuwa hapo mtakuwa umenisaidia sana yani.
Kumbe 150,000. Sasa 150,000 inisumbue mimi kipenzi? Hilo tatizo dogo sana kwangu. Mimi nasema hivi, kuwa na amani katika hilo. Litatoka tu, lakini nikitoka tu angalia katika. Kwani simu unayo?
Ninayo.
Unayo hapo?
Ninayo.
Utaangalia muamala. Sawa?
Basi sawa.
Poa poa.
Sasa hizi.
Istabor. Shens. Bogoloni. Leo ndio umeona mtu akunisalimia mimi, si ndio? Naongea na wewe kinyago. Leo ndio umeona mimi mtu akunisalimia?
Kwani salamu inagomba jamani?
Inawezekana salamu yako kwangu ikagomba. Washwasho umekuja wa miguu, umeona haitoshi, ukaenda kwa mke wangu kwenda kumpa taarifa kama nini na nini nini nini. Unafikiri atanikataa mke wangu? Mke wangu mimi utakwenda kushtaki neno lolote, basi ujue ndio anazidisha mahaba kwangu, anazidisha ufundi, anaona kabisa kuna ufundi kausahau, ndio maana mme wangu anataataa nje.
Mimi sikuwa na maana mbaya.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji ngonjera katika mji wangu, sihitaji ujinga katika mji wangu. Kama wewe umeona tayari umemaliza kila kitu au umeumbwa mzuri mwenye kupendeza, basi endelea na uzuri wako huko, lakini mimi mtu yoyote anaopita mbele yangu lazima nimzingatie engo. Mimi ndo kawaida yangu. Hata wewe ukishangaa kidogo tunakuzingatia engo. Sitaki matatizo, sawa? Sio kwenda kusema nyumbani kwangu. Na unaponiona mimi njiani kokote, geuza njia, ondoka, pita njia nyingine na mimi nipite nyingine, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Mimi sio mtu mzuri.
Kwani ulitakaje?
Yeah. Hapo ndio kupenda patafuta hapo. Kweli nilikuwa nataka kweli kukuzingatia engo, kwa sababu napenda watoto wazuri kama nyinyi, nikuzingatisheni engo. Sio mwenyewe vizuri, lakini sasa hivi nishaghairi. Nishaghairi kabisa, sina haja tena ya kukuzingatia wewe engo, kwa sababu ulifanya ujinga, ulifanya upuuzi. Unaweza kushika zako na mimi nikashika zangu.
Basi yaishe.
Unajifanya una mzigo, huo ni mzigo wa kuni tu. Watu tushabeba mpaka mizigo ya matofali. Tumebeba kifuani kwetu na tukabeba katika kifua chetu. Itazame sana wewe mwanamke. Ole.
Dada, mambo?
Mambo. Mambo hiyo vipi? Mimi kusalimia hamwezi au? Uniamkie mimi mama yenu.
Una mama gani? Unaweza kutuzaa sisi we dada wewe? Mbona shangaza wewe?
Yaani nyie mngechelewa kidogo tu mimi ningewazaa. Au kwa sababu ya mili yenu minene? Mimi ndio nishaambia mimi ndio mama yenu. Na kama hamuelewi kamuulizeni baba yenu, mimi sina muda wa kuelewesha.
Dada, si tumevurugwa ujue. Unaelewa? Tumevurugwa sisi. Huyo mzee unamwongelea hapa si anatuchanganya kule nyumbani. Alafu unakuja hapa unaanza kutuambia sisi sijui mama yetu, mama yetu, mama yetu. Wewe dada jishikilie wewe.
Kwa hiyo kama mmevurugwa, yani kuvurugwa kwenu nyinyi, mimi kuna nihusu nini? Mimi ndo nishawaambia, mimi ndo mama yenu, na kama hamtaki kamuulizeni baba yenu. Mimi ndo mama yenu na baba yenu simwachi leo wala kesho. Yaani hapa ba kumwacha bado sana. Hapa kafika na huyo mama yenu mumpe habari yake kwamba huku kuna mke mdogo. Mpo?
Unajua unachekesha. Una matatizo wewe. Eti anachompa mama yetu na sisi na mimi ananipa iko iko. Una kitu gani wewe? Angalia ulivyokomaa. Umejikondea, shida tupu zimekujaa, ndio maana kumfuata baba yetu. Kule nyumbani hatuli vizuri watoto wa watu, eti kisa wewe.
Yaani nyie mtake, mimi ndo mama yenu, msitake, mimi ndo mama yenu. Ama makasiriko yenu mimi hata hayanihusu.
Mzee Kitumbi.
Mzee wa mikwala mikwala, mzee Kitumbi. Shikamoo.
Hivi kijana, unanitafutia nini? Eh? Au unataka roho yangu wewe? Kama mimi na wewe tushamalizana, kwa nini unakuja nyumbani kwangu?
Unajua we mzee, nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua. Huo uhuni wako wote ambao unaufanya huko, mara leo umeenda hapa, umefanya uhuni huu hapa, uhuni huu. Huo uhuni kwangu mimi huwezi ukanichezea hata siku moja. Huu mguu uliokuja hapa umekuja kwa jambo hili moja tu basi, hakuna mjadala mwingine ambao umenileta hapa. Mimi na wewe hatujamalizana, kumbuka hiyo. Tulileta barua ya posa, ukapokea pesa, umezila, lakini kutoa hazina ambayo mimi nahitaji hutaki. Sasa utata wangu mimi hapo uko wapi? Labda
Kijana, sasa unanipanda kichwani, nahisi kuna vitu fulani kwangu vimepungua, ndio maana najifanya una uwezo kunishinda mimi. Sasa nikwambie kitu kimoja, nakutokea kidogo, alafu kinachofuata lazima nikuzingatie, na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu ili nikuzingatie kidogo. Akozeshe nani wewe? Sio mimi.
Oh, Mwalimu Tumbi.
Bwana Mloko wewe.
Asalamu alaykum.
Alayhi salam, habari?
Salama.
Habari za afya?
Mzima kabisa.
Lete kaifa shekhe.
Yaani leo imekuwa jambo la heri tumekutana hapa. Haya, nilikuwa naulizia yale majibu ya ile posa mpaka leo sijayapata.
Ni kweli
Shida nini shekhe? Mpaka leo.
Mzee Mloko, kwanza hapa nikuvulia hii. Muda mrefu sijakupa heshima. Sasa leo naona bora nikupe heshima. Tuonane vizuri. Swala lako la ndoa mimi nalikumbuka sana jambo lenu, na nipo katika kulifanyia kazi na tayari nishaliweka katika reli. Jambo lako halina shida, wakati wote kuanzia hivi sasa au muda wowote, likiwa tayari tu basi nitakupa majibu yaliyokuwa yapo sahihi. Mbona una mpapalo? Tatizo nini?
Wasiwasi hamna, naona muda unaenda, linachukua muda mrefu na hili sala la heri tu. Lina shida gani?
Mbona unakuwa na haraka haraka hivi? Au hata kumla nyama mwanangu?
Hili jambo la heri tunachotaka kukifanya sisi, unaona bana, hili ni jambo la heri.
Ndio.
Sasa unapolichelewesha wewe, hii ndio itakuja kuwa shida. Lakini hili jambo la heri Sheikh Tumbi, tusilicheleweshe.
Mimi nilishakwambia sinaga wasiwasi katika majukumu yangu au katika mambo yangu, lakini nimeona kila utaponiona lile mwimbo ule ule, kila utaponiona mwimbo ule ule, mimi nishinde kukuozesha au vipi?
Sawa, mimi nitasema asante.
Ila nikwambie tu kuwa na amani na swala lako kwangu mimi usiwe na wasiwasi, nitalifanyia kazi.
Basi sawa.
Ndoa ipo shekhe.
Sawa mwalimu.
Kuwa na amani.
Haina shida.
Kuwa na amani mzee Mloko.
Haina tatizo.
Dada, si tumekuja dada yangu na rafiki yangu kama unavyomuona hapa.
Be.
Tumekuja kukupa pole. Maana huko mitaani shemeji yangu anazidi tu kukutia aibu. Kwa ina maana nilikutana na rafiki yangu akanielezea alikuja hapa, lakini wewe sijui ulimuelewa vibaya alivyokuelezea.
Mbona mimi nilimjibu tu vizuri huyu. Nilimwambia hivi, siku nyingine ukikutana naye akikutongoza usije hapa kuniambia, kwa sababu mimi roho inaniuma. Ndio hivyo tu mimi nilivyomwambia, wala sikumwambia kitu kibaya.
Ni kweli dada, lakini ujio wetu sisi hapa sio kwamba tumekuja kumkandia mumeo. Hapana. Ila tumekuja kukupa tu pole Kwa maana anayofanya huyu mzee huko mitaani kwa kweli inatia aibu. Hata ingelikuwa ni mimi kuumia. Ndio hivyo tu.